Devan anakabidhi mali ya watu kwa wenyewe. Akaambia jamani, mali yenu ndio hii hapa. Tafadhalini naombeni mkae mbali na familia yangu. Nisije kusikia nywe wala nywi. Mimi sasa hivi sihusiki na huo uongozi wenu. Mtajijua nyinyi wenyewe. Mzee Vabu akaambia jamani, tuko serious. Mkitaka kutuchokoza sisi tutajibu mashambulizi ya kutosha. Devan akatuma message akiambiwa kwamba hivi tayari mama yangu nishampata. Sasa huku jamaa kabidi aende kajihakikishie mzigo, kucheki mzigo, mzigo ni wenyewe. Akamwambia bosi, mzigo ni wenyewe. Huyu Ale sasa alikuwa anafurahia. Akamwambia umeona sasa Devan, kumbe hujajipanga kwa ajili ya kutufanyia ujanja ujanja. Akamwambia ndio. Akamwambia basi sisi naomba tuondoke. Akati anaondoka hivi Devan, huyu jamaa akamwambia hivi, sina imani na hawa watu, tafadhali na kuomba upande kwenye gari yangu. Sasa hawa jamaa wawili wakaanza kumwambia mzee Vabu, mwanao ana akili smart kuliko hata wewe. Sasa kwa upande wa pili ule jamaa ale sasa ambaye jamaa wangu sina imani kabisa na hawa watu. Baada ya mzee Vabu kumalizana na mazungumzo na wale jamaa, ikabidi amwambie mwanangu kila kitu kimeenda fresh. Ikabidi sasa msafara kuondoka uanze. Sasa kwa upande wa pili bibi Bahari alikuwa anataka kupiga picha na bwana mkubwa Yusuf tena kwa mapozi ya kimahaba, akamwambia hivi, sasa hivi nataka penzi letu rasmi kila mtu alitambua. Bibie Zelia alikuwa akimpigia sana simu Yusufu, lakini Yusufu alikuwa apokee simu. Sasa Melissa na Maki hivi anamkuta Zelia analiona lile tukio pale. Sasa kwa upande wa pili bwana mkubwa anaambiwa hivi na Beidi kwamba tayari kila kitu kimeenda poa, wakabidhi hao mama yao. Kweli bana, bibi Aziza alikuwa na shauku kumuona mamake. Mama yake alipata kutolewa ndani kuja kwenda kutana na wanawe. Hasa mama mtu kumbukumbu hana, hawakumbuki hawa ni wakina nani. Watoto, mama, mama tumekumisi mama. Mama ulikuwepo wapi mama? Mama kabisa kumbukumbu hazisomi. Sasa Beidi wakati ameondoka anarudi anambia jamani, huo mzigo umeukagua? Hem, subiri na mimi niukague mara ya pili. Ile katika kujihakikishia akaona kuna matoi, kumbe bana amewekewa. Ulikuwa ni mzigo wa silaha, kumbe ulikuwa una matoi. Ile jamaa kuja kwa mamake wawili sema kumbe mchezi katuchezea mchezo. Sasa bwana mkubwa Jema akamwambia dada, mamangu na wasiwasi naye, mbona kama hazipo timamu? Jema kana msema mwangalia mama, huyu mzima kweli. Mama yao mwenyewe kabisa alikuwa tu ushirikiano kwa wanawe. Sasa jamaa mama uko sawa kweli? Mama uko sawa? Sisi tuko sawa mamangu, uko sawa. Sasa bwana mkubwa kitendo kile Misuti alikiona kikamfanya aanze kubugujika naye na machozi. Mwisho wa siku bibi Aziza akaanza kumwambia mama, nimefanya kwa ajili ya wanangu na ndugu zangu. Sasa bwana mkubwa akapewa taarifa kwamba bana, wametuchezea mchezo bwana mkubwa Deva. Hapo sasa ikabidi mama yao achukuliwe aondoke. Bibi Aziza ikabidi awekwe chini ya ulinzi tena mkali, tena wauliwe kwa sababu Beidi ndo alitoa hayo maagizo. Bibi anambia jamani, imekuwaje? Anambia sikiliza, mwanaume wako katuchezea mchezo, kwa hiyo mnabidi muuliwe na mtuchukue mama yenu. Bibi alikuwa amewekwa chini ya ulinzi. Bwana mkubwa Yavuz Uzunkaya alitokea na kuwashambulia wale majambazi wote eneo lile. Bwana mkubwa Yavuz alijichukulia pointi 3 kama baba. Hasa kwa upande wa pili, Deva akamwambia Arsas, bana, mchezo umeshafikia mwisho. Bibi akaanza kulia, wamemchukua mamangu, wamemchukua mamangu. Yavuz alifuata bibi akimnyoshea mkono, akamwambia tutampata mama yako Azize.